Usikaribie kabisa mwili, we tazama na upite, ili pia tupunguze msongamano na tuhakikishe kwamba kila mtu tu anaona. Nusu ni kuona na kuenda, si kuona na kuanza kutafakari pale. Angalia ukatafakari mbele.
Ni kweli.
Kwa sababu wengine mtu asipozuiliwa pale anaweza anza kuangua kilio na ikawa ikaleta mushkli ama ikaleta tu mkinzano tofauti pale na ikatatiza ratiba nzima. Kwa hivyo naona kama hawa wanakaa majirani,
Hao
Majirani.
wanakaa tu wakazi wa pale
wakazi wa huko wa huko.
Hapo.
eneo wamepata fursa na wanafurahi pia kuona mwili, japokuwa inahuzunisha, lakini wanahisi kwamba kweli ni jirani yetu.
Ni kama majirani, so naona wamemaliza kwa ajili, ni kama walikuwa wamejipanga. So nafikiria ni kama hao majirani sasa wamaliza na hao, kisha wapatie nafasi kwa hao wengine sasa wa umma, yeah, wageni hao wale wametoka mbali.
Naam. Wengine wageni waliokuja. Lakini kunakaa kuna mpangilio mzuri pale na ni zoezi ambalo pengine litaendelea hadi majira ya usiku baadaye.
Nafikiria watu wa Kenya Power washaweka stima ya kutosha. Sasa wakipeana, kama kuna stima na ulinzi wa kutosha, unapeana watu fursa hata kama ni usiku, wanaweza kuona na wanahakikisha hakuna visa vya uhalifu. Kisha kila mtu akishaona hakutakuwa na shida kesho.
Kwa hivyo wakishafanya vile kesho
Kwa ajili sioni kama kesho watapeana nafasi ya kuona, itakuwa ngumu. Yeah.
Kesho watu wanaweza kosa kutazama mwili.
Ndio.
Kwa hivyo iwe tu
Unless wale viongozi wa hali ya juu sana ambao pengine marais ama wale watakuja wanaweza kubaliwa kabla ibada kwanza, pengine saa 2 hivi kabla mwili utoke kwa boma uelekee huko kwa mahali ibada itakuwa.
wenye watakuwa wamewasili kesho pengine.
Hao viongozi wa hali ya juu wanaweza kubaliwa kwenda kidogo kwenda kutazama mwili. Yeah. Lakini nadhani hao watakuwa wachache sana.
Naam. Na kwa maombolezo hayo ya jioni, Bwana Kombo, je, huwa kuna ibada ambayo inafanywa pale ambayo inaongozwa pengine na kanisa ama ni shughuli gani ambayo huwa inafanyika?